Alafu mgogoro mkubwa tuliokuwa nao hapa Bambi, wana wa Bambi, watu wa kijiji cha Bambi pamoja na JKU, huu mtihani mkubwa tuliokuwa nao kwa sababu JKU mipaka yao hawaijui, sisi mipaka yao tunaijua. Kwa vile naomba kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alisimamie tupate mipaka ambayo tunaijua, kwa sababu sisi bonde lile ndio tulilitegemea kulima viazi. Wao kote huko wanasema kwao, si kweli. Sisi tunajua mipaka yetu, ardhi yetu wanaichukua huko, kila uchayo JKU wanaichukua ardhi yetu. Kwa vile tunataka mkuu wa wilaya hili ulisimamie na tulijue, tunakwambia uje tuletea jawabu, na ukalitekeleza hili na kupa ahadi nyingine, ukalitekeleza hili na kupa ahadi nyingine, utatafuta mwanamke yeyote Bambi hapa uoe. Na uzuri watu wa Bambi basi, umesikia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, uzuri watu wa Bambi wakaolewa hawaachwi. Hakuna mtu yeyote wa Bambi aliolewa akaachwa hapa. Kwa vile ukasolve tatizo hili, tunakuhakikishia tunakupa mwari mbichi hapa unayetaka wewe. Hitaji njia kutoka hapa Bambi mpaka hapo Uzini ni kilomita chache kabisa, ni kilomita 3 pale, lakini ukaambiwa uende hapo Uzini unaweza hata ukapoteza masaa 3. Ni pahala padogo. Tunaomba hilo swala hilo tukamilishiwe njia. Wenzetu Uzini umefanyiwa juzi hapo, tukaambiwa kwamba itakuja mpaka Bambi, haikuja hapo. Sijui tatizo liko wapi, ilikuwa wapi? Tunataka tujue ilikuwa wapi hata isi hapo. Bambi tunazalisha kuliko pahala popote, na thubutu kusema hivyo. Tunayo mabonde huko, ukasikia viazi basi Bambi, ukasikia tikiti basi Bambi, ukasikia tungule basi Bambi, ukasikia bilinganyi basi Bambi, lakini hatuna feeder road humo. Hilo tatizo linatushughulisha mno, kutoa mzigo huko mpaka ukafika kwa gari hapa inakuwa ni mtihani. Wenzetu weshajengewa hizi feeder road, njia za ndani, tubakia sisi tu Bambi hapa. Ukienda kaskazini ni maendeleo, tunaona choyo cha maendeleo. Tujengewe hizi njia za ndani ili uchumi upate kukua wa mtu binafsi mpaka ngazi ya taifa.
Mimi kama mwanamke nasimama hapa natetea kituo chetu cha afya hapo nyuma, mama na mtoto tunacho, lakini hatupati huduma za pale kwa sababu tunabeba matumbo, tukifika pale vifaa vyetu havipo, vimekuja kuchukuliwa, vimepelekwa Uzi, mpaka leo hatujarejeshewa. Kwa hiyo tunapelekwa Uzini na tukifika Uzini tunanyanyasika. Kwa hiyo mpaka twende Mwera Pongwe na kituo tunacho hapa. Kwa hiyo tunaona tabu, tunaomba vifaa vyetu turejeshewe ili huduma zetu ziendelee.
Wa Bambi tuna shida ya tangi la maji. Tangi la maji sisi wakati wowote umeme ukizima tunakuwa hatuna maji kwa sababu ya kwamba hatuna tangi. Kwa hivyo hilo suala litabidi tushughulikiwe kwamba tupate tangi la maji. Alafu tatizo la pili jingine hapo hapo kwenye kisima chetu cha maji, kila siku tunaambiwa matatizo ya umeme, ya matatizo, hatupati maji siku 4, 5, 6. Umeme huu wafanyakazi wa umeme wanakuja hapa kila siku, wanakuja kufanya nini wakati tatizo kama lipo, kama lilikuwa kuna pengine transformer haifai au kuna kitu gani hakifai, kilikuwa kibadilishwe kiwepo, lakini akija leo hapa sasa hivi, kesho maji hayapatikani. Kwa hivyo sijui kuna tatizo gani hili. Kwa hivyo tunaliomba mkuu wa wilaya na hili lishughulikiwe.
Changamoto, unafika msimu wa kulima kama hivi, hatuna kitu mifukoni. Leo kuna vibanda vimewekwa chwa chwa chwa, lakini tunakwenda kukopa, hiyo riba yake tunashindwa hata kuchukua kwa sababu ilikuwa kurejesha tunaimewa. Kwa hivyo tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutafutie kijimfuko kidogo na sisi wananchi wa Bambi tuje angalau tuchukue kidogo tuweze kujiendesha, kwa sababu hali ya maisha ngumu. Hilo moja. La pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, humu Bambi mwingi kama utaranda sasa hivi kuna nguzo za umeme ziko chini na waya ziko chini. Mimi binafsi yangu kwangu chini ya nyumba yangu kuna nguzo chini imeliwa yote na mdudu. Basi nilipopiga shirika la umeme walikuja, walipofika anambia vipi, tia dongo.
Sasa nikamwambia nikitia dongo na kuleta sisi nazidisha ubovu. Tena wewe tia dongo, mpaka leo hawajaja na mpaka sasa hivi ipo.
Mwingine mzee wangu mzee Shauri aliulizia kuhusu kamati za maendeleo zina nafasi gani katika ofisi ya wilaya. Sisi tunazitambua, mnatusaidia kwenye vitu vingi sana. Kamati za maendeleo mnatusaidia kwenye mambo mengi sana. Isipokuwa kamati za maendeleo hazina bajeti kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo na hilo mnatakiwa pia mlijue. Hatupangi pesa kule kwa ajili ya kamati za maendeleo kwenye shehia. Shehia mnapojipanga kama kamati ya maendeleo, maanake nyinyi wenyewe ndio mnatakiwa mtengeneze hizo fursa. Mkiwa kama kamati ya maendeleo muone kuna fursa zipi na jambo lipi mnataka kufanya. Kwa hiyo jambo la maendeleo sidhani kama sheha, mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa atawakataza kamati ya maendeleo Bambi msifanye hili. Mimi niko mkuu wa wilaya Kaskazini B, nishawahi kualikwa hapa na kamati ya maendeleo Bambi na nikaja. Sikuwa mkuu wa wilaya hapa, na kuna baadhi ya wazee nafikiri mnakumbuka. Ilikuwa tunajenga banda, sijui kama lilikuwa hilo lile kule nyuma. Maanake nikaja hapa kwa kualikwa na kamati na kufika hapa nikaambiwa ya kuambiwa, nikatekeleza niliyoyaweza na tumelisimamisha lile banda. Sikuwa mkuu wa wilaya ya Kati, nilikuwa mkuu wa wilaya ya Kaskazini B. Na zaidi ya miaka 7-8 iliyopita sasa. Kwa hiyo kamati ya maendeleo mnatakiwa kujiongeza kwenye utaratibu ule ambao mimi mlinipata nilikuwa Kaskazini B na nikaja hapa nikachangia banda na likaweza kusimama. Kwa hiyo mnaweza mkaalika watu wengine kwenye utaratibu ambao mmekuwa mkiufanya. Lakini ndugu Mwaka amezungumza kuhusu kituo cha mama na mtoto. Kweli changamoto hii sheha amekuwa akiisemea kila siku, na kikubwa zaidi kinachoumiza kwamba kituo kimejengwa kwa gharama kubwa, lakini kikaanza kikawa kinafanya kazi, vifaa vimeletwa, lakini vifaa vimekuja kuondoshwa, vimepelekwa hospitali ya Uzi, mnasema hospitali ya Uzi kisiwani kule. So na kwa na hili nalo pia na demo leo alikuwa anataka kuja hapa, lakini kuna dharura kapata, kwa sababu nilijua hili litakuja. Isipokuwa hili nalo tutakaa na majibu yake tutakuja nayo vizuri tu, wala msio na wasiwasi, kwa sababu kama kituo kipo, madaktari wapo, sidhani kwa vifaa tu kwa ajili ya watu wetu kufanya hiyo kazi iwe shida, na mimi tunaweza kukitatua kwa rahisi na vitu vingine vikaweza kuendelea. Ndugu Leo Mari Mwisho, mawe kwenye eneo la umeme kuchukuliwa. Sasa hii sijajua maana hilo eneo alipewa nani na akachukuliwa. Ninajua kama kuna kituo cha umeme wajua kinataka kuwekezwa pale, lakini kwenye mkataba wetu sisi kama serikali na wale ambao waliosafisha lile eneo, yani tulikubaliana nao nini? Baadhi ya wakati inawezekana kuona pengine hapa ndo tuko nyumbani na mawe yanatoka hapa, kwa nini wachukue wao wasituachie sisi? Lakini mkataba wetu unasemaje? Na bahati mbaya au nzuri hatukufunga mikataba sisi. Sisi tunaambiwa tu eneo hilo mtawapa kituo cha umeme, kwa hiyo mikataba ishafunga na Wizara ya Nishati, pengine kwenye mkataba wao nawaelekeza na zile rasilimali tutakazozikuta pale zitakuwa za kwao. Vipi tunaweza kuchukua sisi? Maana kama ni kuwaomba, tuwaombe kwenye utaratibu wa kawaida ili na sisi tuweze kunufaika na kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo nafikiri hili sio jambo la kujadiliana nalo sana. Nafikiri ni kama ombi kitakapotokezea sasa kwenye maeneo mengine tuweze kujua tunafanyaje kuchukua ili wananchi wote waweze kunufaika na kile ambacho kimetokea. Mheshimiwa Sadifa, sio Sadifa yule, huyu Sadifa wa Bambi, mwekezaji wa samaki kuchafua mazingira. Hii Mheshimiwa Sheha, naomba tufanye ziara, tupange siku tuende tukaone hiki ambacho mwananchi kakizungumza, kwa sababu wawekezaji pamoja na uwekezaji kwenye moja kati ya jambo ambalo ni la msingi sana kuhakikisha kwamba wanatunza mazingira. Hilo ni sharti la uwekezaji. Huwezi kuwa mwekezaji ukiwa unawekeza kwa ajili ya kuchafua mazingira, maana moja kati ya unapoteza sifa ya kuwa mwekezaji. Kwa hiyo kama yeye anachafua, nafikiri hilo Sheha tupange hiyo ziara tuende pamoja. Lakini jingine, ndugu Fadhili Haji Sudi, kamati ya uhifadhi ya msitu Bambi kuwazuia vijana kwenye misitu ipi sheha hii? Kwa sababu hii nayo tuangalie utaratibu. Vijana hawa hawana eneo jingine zaidi ya hili la Bambi, hapa ndo kwao. Kwa tunapojaribu kuzuia lazima tuwe tuna sababu za msingi za kuya kile ambacho tunakizuia, na kama kuna uwezekano labda kuna eneo mnazuia, basi kuna eneo lazima tuwape waweze kufanya pirika zao. Kisha tunafahamiana, hawa vijana wa Bambi hawa sehemu yao haiwezi kuwa Makunduchi wala haiwezi kuwa kwetu Potoa.
Vijana wa Bambi eneo lao ni Bambi. Kwa hiyo tusilichukue lote tukalipangia sheria nyingi vijana wakakosa shughuli za kufanya, pamoja na mambo ya uwekezaji na vitu vingine vinavyofanyika, lakini cha kusimamia kuhakikisha kwamba vijana wanapata maeneo ya kuweza kujiendeleza kiuchumi. Sasa sheha nakuachia hilo, na mimi halitakushinda kwa sababu najua vijana kuambia sheha kwa wao wanachohisi kwa sheha huyu tu ndo hatulipati. Kwa hiyo nampa na nitakuja kumuuliza na nitarudi tena Bambi. Mheshimiwa, nakuagiza kuwatafutia maeneo wale ambayo yako salama kwa ajili ya kuendeleza shughuli zao. Manake msiwabane kiasi ambacho mpaka mtu akiamka asubuhi cha kufanya hana. Sehemu yote hapa kama mwekezaji, hapa sijui kapewa nani, hapa msitu na hifadhiwa, tuhifadhi misitu, lakini tunayohifadhi tuhakikishe na hawa nao ndo shughuli zao ziko huko msituni. Sawa, tutahifadhi, hatutaharibu misitu, lakini pia kuna dhana mbaya imejengeka kwa baadhi ya wananchi kwamba tufukuzie msituni tukajaribu kuwekeza, akija mwekezaji manake tuuze. Hampigi makofi hapo. Kwa sababu hiyo changamoto imetokezea Pagali, imetokezea Umbuji. Wanasema kule kuna mwekezaji kaenda washalipwa pesa msituni huko. Kwa na sisi Bambi tukavamia msitu ili jamaa akija akihamia upande huku na sisi tutamwambia heka shilingi ngapi ili tuweze kuuza. Kwa hiyo maeneo hayo ambayo mnapewa kwa ajili ya kuendeleza kwa kilimo hampewi kwa ajili ya kuwauzia mtu wala kuuzia mwekezaji. Na utaratibu wa serikali upo, kama inataka kuja kuwekeza, tumekuta umewekeza, una minazi yako na miembe yako na vipando vyako, utapigwa hesabu miti yako ulipwe, halafu shughuli nyingine iendelee. Kwa sababu changamoto iliyokuwepo, vijana wengi wanaonekana sasa hivi tamaa yao ilipoelekea wapewe maeneo ya misitu, alafu kuivuruga au kama ni kupanda kuiendeleza, lakini dhamira yao hasa si kilimo. Dhamira yao kwamba awe ana sababu tu kwamba hapa nilifyeka msitu na unaona mgomba ule nimepanda mimi, mdimu nimeweka mimi, kwa hiyo mwekezaji akija maana nije nimuuzie. Kwa hiyo itakuwa dhamira yenu ni kuuza msitu wa serikali, jambo ambalo halikubaliki. Lakini kama ni swala la kujiendeleza kwa kilimo, basi tusiwazuie vijana wetu kwa ajili ya kufanya hiyo shughuli ya uendelezaji. Kama mwenyekiti wangu baraza la vijana pale amezungumza vizuri sana. Kwa mfano hata kwenda kuwekeza labda make kufuga nyuki na vitu vingine, mtu anafuga nyuki, yani anaharibu vipi msitu? Mpaka tusimruhusu kufuga tu. Kwa hiyo sheha, pamoja na kamati yako ya misitu na kamati nyingine, muweze kuangalia tunawasaidiaje vijana hawa ili na wao waweze kupata shughuli za kufanya kutoka katika maeneo yao. Vijana wa Bambi maeneo yao ni Bambi na hawatakuwa na maeneo mengine, narudia tena. Kwa hiyo tuwafikirie wanafanyaje katika kujiendeleza kimaisha na mambo mengine kama kupitia katika eneo la kwao, na tutatoa watu wengine kutokea katika eneo la Bambi. Kwa nafikiri dhamira yako uliyozungumzia vijana kupewa kuliendeleza itakuwa ni mwendelezo tayari, kwa sababu tayari pale kutafanywa hiyo shule na tayari imeshaingizwa katika mpango wa serikali. Lakini pia kitu kingine kwamba tupate wataalamu kutokea pale, basi wakitoka shule, maana yake tukawa tumetengeneza wataalamu wazuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kilimo chetu tunakifanya kizuri. Lakini mwenyekiti wa baraza la vijana naye pia amejaribu kuzungumzia masuala yake almost yote ameshajibiwa vizuri. Barabara uliyoiomba tayari ipo kwenye mpango, mwaka huu inajengwa, lakini ukosefu wa elimu kuandaa miradi, mkurugenzi amekujibia vizuri, na hao hiyo mikopo inapatikana nalo pia ameelezea vizuri.